Baba tembea nami, nishike mkono ili nisianguke, nishike mkono ili nisianguke, mimi nikikushika Baba nitachoka, mimi nikikushika Baba nitachoka. Wewe Baba nishike ili nisichoke, wewe Baba nishike ili nisichoke. Baba tembea nami.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tuombe na tuendelee na ibada. Baba, ni asanti ni kwa sababu wewe ni Baba utanishika mkono, na wewe ni Baba ambao utatembea pamoja nasi kwa wema wako, kwa fadhili zako na kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo. Jehova, tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu na sifa zote mahali uketie, maana ni zako, mfalme wetu na Baba wetu. Baba wetu uliye juu mbinguni, wacha jina lako likatukuzwa milele na milele, na ukapewe heshima milele na milele, kwa sababu heshima zote na utukufu wote utakuwa ni wako. Usipotushika mikono, usiposhika mkono, usiposhika madhabahu hii mkono, usiposhika jamii yetu mkono, usiposhika ndoa zetu mkono, usiposhika watoto wetu mkono, usiposhika Bwana wa mbinguni uzao wa tumbo letu mkono, Jehova, hatuna Bwana wa mbinguni msaada mwingine. Baba, twaomba kushikwa na mkono wako ulio hodari, mkono wako wa kuume uliye na uwezo na mamlaka, mkono wako ambapo utaweza kutusaidia na kutuongoza. Tuomba kushikwa mkono na wewe tunapoendelea na ibada yote, anaposikiza akiwa mbali, akiwa karibu, akiwa mahali popote, tuomba neema yako, tuomba kibali chako, tuomba breakthrough yako ikawa pamoja nasi na ukapokea heshima, tukufu kwa kurudia. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini, amen. Naomba tusemesane neno la Bwana. Naomba tusemesane neno la Bwana ambao ninaamini ya kwamba itakuwa faida juu yako na uzao wa maisha yako. Kitabu ambao ninataka nikushikia ugeni kwayo ambao ni cha mtumishi wa Mungu ambao ni Joshua. Joshua 23, mlango wa 23, verse number 9 mpaka 10. Joshua 23 verse number 9 mpaka 10, ituweze kusemesana hilo neno, tuone vile Bwana atatuweza kutuwezesha na pia kutusaidia. Naomba tafadhali nisomewe
Kitabu cha Yoshua 23
Joshua 23
mstari wa 9 mpaka 10
mstari wa 9 mpaka 10.
nasema, Bwana amewafukuza mbele yenu mataifa makubwa na yenye nguvu mpaka siku ya leo hakuna yeyote awezaye kusimama mbele yenu. Mtu mmoja miongoni mwenu atawafukuza watu 1,000, kwa kuwa Bwana Mungu wenu anawapigania kama alivyowaahidi.
Nataka nipeane asanti. Nataka nipeane tumaini kwa mtu ambao anatumaini asubuhi ya leo. Nataka nipeane tumaini mchana wa leo kwa mtu ambao ametupa tumaini ya maisha. Maandiko inasema vizuri, Joshua alikuwa ameongea na Bwana na wakawa wameongea about kitu inaitwa kupiganiwa vita. Maandiko inasema vizuri, Joshua akaambiwa na Bwana, umekaa katika shida na katika kujificha wale wanayekupiga kwa miaka mingi. Umekaa ukijificha wale ambapo wamekuwa wakikufinyilia ama wakipigana na karia yako ama taji yako ama nyota yako ama kibali chako kwa miaka mingi. Maandiko yanasema vizuri, naye Joshua sasa Bwana akamwambia, sasa Bwana ameamua kupigania Joshua na wale watu ambao wamekuwa wakimpiga, ameamua kumpigania vita kwa sababu yao. Ameamua kupiga mataifa ama kupiga mataifa wale ambapo wanapigana na Joshua, sababu wamekuwa wakimfinyilia. Unajua kuna vile unaanza hata kuweka unakuwa na maono. Maono yaweza nikawa uko na maono mazuri, lakini mataifa Mataifa ni wale watu wa kijamii. Mataifa ni wale watu ambapo wanainukia. Mataifa ni wale watu ambapo wanaenda kinyume. Mataifa ni wale watu ambao wanaenda kinyume mpaka na kanisa. Mataifa ni wale watu hata wanapigana na ministry, wanapigana na maono yale uko nayo, wanapigana na career ya mtoto wako, wanapigana na career ya ndoa yako, wanapigana na vision hii ambapo uko nayo. Maandiko inasema vizuri, Bwana akaambia Joshua, sasa nimeamua kukupigania na hao mataifa, na sasa nataka nipee kila mtu nguvu, niteue kila mtu, nimpee anointing, ambapo hiyo anointing hata yeye mtu mmoja atapiga watu 1000. Hawa ni watu baada ya wao kulilia Bwana. Hawa ni watu baada ya wao kufuata maagizo ya Bwana. Hawa ni watu baada ya wao kuona ya kwamba wanahitaji kuvuka katika mto Yordani, wanataka kuvuka katika kiango ya kutoka pande hii wakaenda pande ile ingine. Hawa ni watu ambao wameamua hao hawatakaa kiango ya chini, hawatakaa kiango ambapo ni ya kusumbuka. Sasa wakaamua lazima tupigane na hii ufalme, pia tupigane na hizi madhabahu. Naye Bwana akawashika mkono akawaambia, sasa tumeamua kupigana vita na nataka nipiganie nyinyi vita. Bwana alipigania hao vita, na baada ya hapo akawapea mamlaka. Unajua huwezi pigana vita kama una mamlaka. Hapo nasikia Joshua akisema, Joshua akiambiwa na Bwana, katikati yenu, miongoni mwa nyinyi, mtu mmoja katikati yenu atapiga watu 1,000. Hiyo ni kusema amepewa authority na mamlaka ambapo ni ya kupigana na wale wanayepigana dhidi yake. Mimi naomba Bwana kitu moja, apigane vita kwa wale wanayepigana dhidi yetu, kwa wale wanayepigana dhidi ya watoto wetu, kwa wale wanayepigana dhidi ya ministry, kwa wale wanayepigana dhidi ya kazi ya mikono yetu, kwa wale wanayepigana dhidi ya maisha yetu. Bwana ni jukumu lake. Yeye aliyeanza kazi nzuri juu ya maisha yetu, yeye aliyepeana vision ya hii kanisa, yeye aliyepeana vision ya hii mambo kanisa, yeye aliyepeana maono, yeye aliyepeana maono. Bwana akipigana vita dhidi ya maisha yetu, shamba yako itawachiliwa. Bwana akipigana vita dhidi ya maisha yako, hautakuwa tena. Wale wanakuzuia wanasema utatoka tena. Bwana akipigana vita dhidi yao, shamba yako itawachiliwa. Bwana akipigana vita dhidi yao, promotion yako itawachiliwa. Bwana akipigana vita dhidi yao, gari yako itawachiliwa, shamba yako itawachiliwa, ndoa yako itawachiliwa, kibali yako itawachiliwa, kazi yako itawachiliwa. Jukumu yako uambie Bwana, sasa kwa sababu uliniahidi, kwa sababu mimi ndio Joshua siku ya leo, mimi ndio Israeli siku ya leo, pigana vita dhidi yangu. El Shaddai, Elohimu akipigana vita dhidi yako, maisha yako itabadilika, maisha yako itabadilika. Bwana alipopigana vita dhidi ya mtumishi Joshua na wale Joshua alikuwa anaongoza, maisha yao ilibadilika, sababu maadui walipigwa vita, maadui walipigwa vita. Baada ya hiyo watumishi wa Mungu wakapewa mamlaka, wakapewa oda, wakapewa uwezo na mamlaka hapo ya kupigana na maadui. Mtu mmoja anapiga maadui elfu, anapiga maadui elfu sababu ya mamlaka ya Yesu. Bwana akipigana vita, Bwana akipigana vita, wale wanaye kucheka, wale wanaye kudhihaki, wale wanaye kuongelea, wale wanayesema una mbele una nyuma, yao tu wanasema Mungu yako aabudiwe, Mungu wako ainuliwe, Mungu wako aabudiwe, Mungu wako ainuliwe, Mungu wako aabudiwe. Hapo Bwana amepigana vita. Na tunaposema mtoto asome aende ng'ambo, kuna wale wanapigana vita wakisema hataenda. Kuna wale wanapigana vita wanasema utaenda mbali. Kuna wale wameinuka, na mimi naomba Bwana akawainukia wale wanainuka dhidi ya maisha yetu. Bwana tunakuomba wewe ukainuka dhidi ya maisha yao, wewe ukapigana vita. Vita si zetu, bali ni za Bwana. Bwana aliambia Joshua, Ati leo nimeamua kukutukuza ili watu hawa wakajua niko pamoja na wewe. Leo nimeamua kukutukuza ili hao watu wakajua niko pamoja na wewe. Ni baada ya Yoshua kusumbuka sana, ni baada ya Joshua kudhihakiwa sana, ni baada ya Yoshua kukaa katika mateso, ni baada ya Yoshua kupigwa vita. Unajua unapigwa vita mpaka unafika mahali unaona kuishi ni hasara. Yaani unapigwa vita, wewe unapigwa vita, bwana yako anapigwa vita, wewe unapigwa vita, bibi yako anapigwa vita, wewe unapigwa vita, watoto wako wanapigwa vita, mnakaa nyinyi wote ni kwa vita sababu ya kuonewa. Bwana alipoita Joshua, sikia Bwana akiniambia, Bwana alipoita Joshua, ile kuonewa ilipoisha, walipewa kibali. Wewe ambapo unayeonewa, ambia Bwana akupiganie vita, achenji kuonewa, akupe kibali. Achenji kudhihakiwa, akupe kibali. Achenji kudhihakiwa, akupe kibali. Wale wanayepigana vita dhidi ya maisha yako, dhidi ya uzao wako, sijui utainua, sijui utaomba tu Bwana, ama utaenda kiango ya, ama utachukua jukumu gani ili ukaomba. Wewe ambapo unasikiza ukiwa mbali, ukiwa karibu, sijui utachukua jukumu gani, kaambia Bwana, nipiganie hii vita, nipiganie hii vita, nipiganie hii vita, nipiganie hii vita, sababu nimepigwa ya kutosha. Ulipigwa ukiwa msichana, ukapigwa ukiwa kijana, sasa umepigwa ukiwa msichana mkubwa, ukapigwa ukiwa mama, unapigwa ukiwa shosho. Utapigwa mpaka lini? Utapigwa mpaka lini? Utateseka mpaka lini? Hapo ndipo Joshua aliamua, ndoa yako itaibiwa mpaka lini? Utateseka kwa ndoa mpaka miaka gani? Utateseka kwa kazi miaka gani? Kazi yako iliibiwa, kazi yako iliibiwa, vision yako iliibiwa. Bwana asipopigana vita, Bwana asipopigana vita, promotion yako iwachiliwe. Bwana asipopigana vita, kazi yako iwachiliwe. Bwana asipopigana vita, ndoto yako iwachiliwe. Bwana asipopigana vita, kibali yako iwachiliwe. Bwana asipopigana vita, kibali yako yote iwachiliwe. Utapigana vita, utapigwa vita mpaka lini? Utapigwa vita mpaka lini? Naongea na mtu yule ambao atakapoinuka kiango ili akaelewa ya kwamba hii vita nitapigana, na vita vingine zinahitaji utoe sadaka, vita vingine zinahitaji uende fasting, vita zingine zinahitaji mpaka uinuke kiango ambapo ni cha imani, ili ukaweza kupigana vita na kuambia Bwana, hizi vita nitapigana. Hao watu wanayepigana vita, mimi nimeamua na mimi wataniweza, nitainuka kiango, nitakuja mbele za Bwana, nitatafuta uso wa Bwana. Unajua Joshua alitafuta uso wa Bwana, Joshua alitafuta uso wa Bwana, Joshua alipiga magoti akanyenyekea, Joshua alimsifu Bwana, Joshua alimuomba Bwana, Joshua alisema yeye akosekane ili Bwana akainuliwa. Aliweza kunyenyekea, aliweza kunyenyekea ili Bwana akaonekana, ili Bwana akapigana vita dhidi ya mtumishi Joshua, ili Bwana akapigana vita. Baba, wata sisi tukakosekana, wewe ukainuliwa juu ya maisha yetu. Baba, sisi ni madudu, sisi ni matope, sisi ni mavumbi, sisi hatujui kitu yoyote. Wacha maisha yangu nikakosekana, wewe ukaonekana. Sababu Bwana akionekana juu ya maisha yako, maadui wataangamia. Bwana alipoonekana juu ya maisha ya Joshua, maadui waliondoka. Bwana alipoonekana juu ya Joshua, maadui walionekana. Wewe unayenisikiza, wewe my brother, wewe my sister, wacha Bwana aonekane juu ya maisha yako. Wacha kujipigania vita. Ambia Bwana vita si zako. Ambia Bwana akupiganie vita. Sababu Bwana akikupigania vita, maisha yatabadilika. Bwana akikupigania vita, maisha yatabadilika. Bwana Akipigana vita, maisha itabadilika. Umepigana vita miaka mingi, umepigana vita miaka mingi, umeomba promotion miaka mingi, umeomba kibali miaka mingi, umeomba kazi miaka mingi, umeomba ndoa miaka mingi, umeombea uponyaji miaka mingi, umeombea uponyaji miaka mingi, umeombea uponyaji mwaka mingi, umeombea kanisa miaka mingi, umeombea kanisa miaka mingi, umeombea kanisa miaka mingi. Washirika wanakuja wakitoroka, unapata kwa uzuri, unalipwa kwa ubaya. Lakini Bwana akipigana vita, hautapanda kwa uzuri ukalipwa kwa ubaya, utapanda kwa uzuri kama ukalipwa kwa uzuri. Asante Bwana Yesu, Babu utatupigania vita, Babu utatupigania vita, Babu utatupigania vita, Babu utatupigania vita katika maisha yetu, katika jamii zetu, katika maisha yetu. Atapigana na waganga, atapigana na wachawi, atapigana na wenye fitina, atapigana na wenye kiburi, atapigana na baria. Kuna baria zimewekwa juu ya maisha yetu, kuna baria zimewekwa ambao ni za kuzuia tukaenda kiango ingine. Hizo baria Bwana akipigana vita ataondoa hizo baria, baria za promotion ataziondoa, baria za kibali, baria za kikazi, baria za mashamba, baria za ndoa. Bwana apigane vita juu ya hizo baria zote. Wacha moto wa Bwana ukawaka juu ya hizo baria, wacha moto wa Bwana ukawaka juu ya hizo baria, wacha moto wa Bwana ukawaka juu ya hizo baria. Hey, Rabi Jehova Shaddai, Baba, ni asante kwa neno lako, tena ni asante kwa sababu vita ni zako. Tupiganie na utuwezeshe kwa sababu umeweza. Baba, pigana vita zote kwa sababu ni zako. Asante, you are mighty. Takaposikia neno hili, mpe neema na mpe kibali ya kuelewa. Vita si zake bali ni zako. Vita si zake bali ni zako. Vita si zake bali ni zako. Akaelewa na akafahamu kwamba akinyenyekea upigane vita dhidi yake, maisha itabadilika. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tena naishi. Ndio maana kuamini. Unaosikiza neno hilo, wacha Bwana akubariki. Wacha Bwana akupiganie vita. Umepigana miaka mingi. Wacha Bwana akupiganie vita this year. Na wakipigana vita, maisha yatabadilika. Ili Bwana atembee na wewe, ili usiwachwe. Wacha Bwana akupiganie vita, akushike kwa mkono. Akushike kwa mkono wake. Ashike jamii yako, ashike watoto wako, akushike tu mkono, vita itakuwa imeisha. Wewe umetupa tumaini. Wacha Bwana atuhurumie kwa mkono wake wa hodari. Baba, tembea nasi, tembea tu nasi katika maisha yetu, tembea na hii kanisa, tembea na huduma, tembea nasi pamoja. Asante, Mungu akubariki.